Serikali imepuuzilia mbali matamshi ya baadhi ya Wakenya kwamba haiko tayari kwa sasa katika kufanikisha elimu ya shule kuu za upili SSS.
Whether you are mixed, whether you are a girls' school or a boys' school, those will be the ways in which we shall categorize our schools.
Waziri wa Elimu Julius Migos akiongoza ufunguzi rasmi wa vikao vya kaunti kujadili mpito wa masomo ya JSC hadi shule za upili. Waziri huyo amesema takriban madarasa 1600 yamejengwa.
And that's where we are here, in order to let Kenya know what we are doing about the categorization of schools, about the pathways, about the competencies of the students that then they need to choose whatever pathways, and what we are doing to ensure that those schools are ready to be able to take either the one pathway or two of them or three of them.
Shule zote za SSS zitalazimika kuwa na kitengo cha masomo ya sayansi kati ya vitengo vitatu inavyosisitiza CBC wanafunzi wanapojiunga na SSS. Amefichua hili katibu wa elimu Belio Kipsang.
We have 1,600 schools without laboratories. As of today, senior schools, we would want to make sure that all these schools have labs so that to optimize on the facilities that are there and to optimize on our teachers, every school will be required to take two pathways. And the science pathway will be taken by every school, and that's why we are putting up laboratories so that each school will be able to take at least two pathways so that we can optimize on the resources that are already in our schools.
Kuhusiana na usambazaji pesa za kufadhili masomo shuleni, waziri amesema pesa zitatolewa wiki ijayo na kuwarai wakuu wa elimu kuwa na subira.
We are working with Treasury very, very closely. There is a balance of 14 billion that is remaining to be released for term one, which will make the 50% of the capitation for the whole year.
Vikao hivi vitatamatika tarehe 13 mwezi huu ambapo mapendekezo yatakayotolewa yatatumika kuboresha elimu ya SSS. Wadau katika miungano ya KNUT, KUPPET, tume ya TSC, NEC, wazazi wanashiriki vikao hivyo. Electin Odera, K24 TV, kaunti ya Machakos.